Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, pasi na kula wakati mwingi au kupoteza wakati mwingi, kuna swali ambalo linatapakaa katika jamii yetu na katika maisha yetu ambayo tunaishi. Tumeona tulijibu swali hili ili tupate kufaidika kwa wale ambao watatusikiliza. Swali linasema ya kwamba kwa nini mume anapofariki alafu mkewe akawa yupo katika eda ya wafati, kwa nini huyu mwanamke Uislamu unamzuia mwanamke huyu akiwa katika eda ya wafati, mwanamke huyu asijipare, mwanamke huyu asijisafishe, mwanamke huyu asivae vizuri, mwanamke huyu asitoke nje, mwanamke huyu asiangaliwe na wanaume? Taban, tukizungumzia masala ya mwanamke kutokuangaliwa na mwanaume, hiyo ni masala nyingine, lakini swali kama swali lilivyo ambalo linatapakaa katika maisha yetu na katika jamii yetu kwamba hairuhusiwi pia mwanaume kumwangalia huyo mwanamke ambaye yupo katika eda ya wafati, eda ya mumewe kuiaga dunia na kufariki. Sasa je, tunakuja tu kulijibu hili swali kwa nukta kama tatu, kwamba je, ni kweli anapokufa mume mwanamke haruhusiwi kujipara? Je, anapokufa mume mwanamke haruhusiwi kuwa msafi, kujisafisha? Anapokufa mume, je, mwanamke haruhusiwi kutoka nje? Je, anapokufa mume mwanamke haruhusiwi kuangaliwa na wanaume? Sasa tumesema swali hili tutalijibu kwa haraka haraka kwa nukta kama tatu. Nukta ya kwanza katika kitabu hichi cha Huququl Mar'a fil Islam baina saili wal mujib, kitabu hichi cha Sayyid Hussein Haidari amekuja na nukta tatu kulibainisha hili swali na kuwaweka wazi watu na kuwaweka sawa. Nukta ya kwanza anasema, idha mata zawju fayajibu ala zawja faqat alhidad alayhi. Kwanza kabisa, atakapokufa mume ni wajibu kwa mwanamke kukaa eda ya wafati, ni lazima kwake, kama dhakara alfuqaha, kama mafuqaha walivyolizungumzia na kulisema kwa upana swala hili. Lakini mwanamke huyu atakapokaa eda ya wafati, Uislamu unamzuia na kujipara. Taban, tukizungumzia masala ya kujipara tunaeleweka kwamba mwanamke anajipara vipi mpaka aonekane kwamba amejipara. Kwa hiyo mwanamke huyu anazuiliwa kujipara, kujitia manukato, sawa sawa, eh? Anazuiliwa mwanamke huyu kwa mambo kama haya akiwa katika eda ya wafati. Lakini pia kuvaa mavazi ya rangi kama vile mavazi mekundu kama hili langu, taban, japokuwa sio vazi la kike, lakini ala sabili almithal. Kwa hiyo kuvaa mavazi ya rangi ya njano, mekundu, rangi ili kuonekana mwanamke amependeza. Masuala haya ya kupendeza yamekatazwa katika Uislamu kwa mwanamke ambaye amefiwa na mumewe na yupo katika eda. Usijipare. Taban, atuzungumzii kujipara kama kujipara, Ni kujipara kwa aina gani, umparie mumeo, hatuzungumzii masuala hayo. Tunazungumzia kujipara ukiwa katika eda ya wafati. Kwa hiyo Uislamu ndio umezuia maswala kama hayo, kujitia wanja, kujitia manukato, kujiweka lipstick, sijui mnazihitaji lipstick sijui, kuvaa mavazi ambayo ukitoka tu barabarani moja kwa moja unaonekana huyu amejipara. Jambo hili ndio limezuiliwa na limekatazwa na Uislamu pindi mwanamke atakapofiwa na mumewe akiwa yupo katika eda ya wafati. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kullu ma dhukira fi sual fahuwa ghairu muharram alaiha. Ili swali lilivyokuja, hivi vitu vilivyotajwa, mwanamke akifiwa na mumewe asitoke nje, asiangaliwe na wanaume, sawa sawa, Asijisafishe, asiwe msafi, awe mchafu mchafu tu. La, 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 la. Mwanamke asitoke nje ya nyumba yake. Hivi vitu vyote ndani ya Uislamu havijakatazwa. Mwanamke akiwa katika eda ya wafati anaruhusiwa ajisafishe, avae kawaida kawaida, asiwe mchafu. Wanaume wanamwangalia tu kawaida, sio kwa matamanio, kama vile kawaida, kama vile hayupo katika eda. Lakini si hivyo tu, wanavaa nguo nzuri za kawaida ambazo sio za kupendeza. Utaoga vizuri, utajisafisha vizuri, vyote hivi havijakatazwa. Kwa hiyo masala haya ni masala ambayo yapo tu katika jamii yetu, yanafanywa ima katika mila na desturi zetu, lakini katika Uislamu ni mambo ambayo hayapo, ndugu zangu. Kwa hiyo Uislamu, wewe ukiwa katika eda ya wafati, Uislamu unakuruhusu utoke kama kawaida, sawa sawa, sema tu usipendeze na usijipare, usivae mavazi ya rangi. Lakini pia watu kukuangalia haina shida, kuoga na kujisafisha haina shida. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ambayo hayana shida yoyote ile ndani ya Uislamu. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu kwa haraka haraka, na tumalize kulijibu swala hili, Hadhihi al-aadati al-madhkura fi as-su'al wallati yaltazimu biha an-nasu fi ba'd al-buldan hiya aadatu al-jahiliya ma anzala Allahu biha min sultan wala afta biha faqihun min fuqahaina al-'idham. Nukta ya tatu, Said Hussein Haidar amesema haya mambo yote ambayo yametajwa katika hili swali lililoulizwa kwamba mwanamke akikaa katika eda ya wafati asijisafishe, asioge, asitoke, akae tu ndani, asipike sijui, asiangaliwe na wanaume. Haya ni mambo ambayo yapo katika mila na desturi zetu tu, sio kwamba yapo katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuelewane vizuri hapa. Kuna baadhi ya mambo yamekuwa ni shinikizo, yamekuwa ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa katika mila na desturi, lakini halipo katika Uislamu. Tusije tukachanganya mambo, tukachukua mambo ambayo yapo katika mila na makabila yetu alafu tukalileta katika Uislamu, tukalifanya kama ndiyo dini. La hasha, na wengi wetu tunakosea hapo tu. Kwa hiyo maswala haya ni maswala ya mila na desturi zetu katika makabila yetu, sio kwamba ni maswala ambayo yapo katika Uislamu. Kwa hiyo kwa ufupisho wa jawabu letu la swali hili, mwanamke anapofiwa na mumewe akiwa katika eda, unaruhusiwa kuoga, uoge vizuri tu. Unaruhusiwa uvae nguo za kawaida, usivae nguo za kujipara ukajipara kweli kweli. Unaruhusiwa utoke nje, unaruhusiwa ule chakula kizuri, upike na wanaume wakuangalie kama wanavyokuangalia kipindi haupo katika eda ya wafati. Taban sio wanaume wa kuangalia kimatamanio, sikusudi hivyo, naomba tuelewane sawa sawa, naomba tuelewane kwa hapa. Kwa hiyo vitu hivi vyote vinaruhusiwa. Linalokatazwa ni kujipara, kujiweka malipustiki, kujiweka mawanja, kujiweka mapoido, kujiweka vitu hivyo ndio haviruhusiwi kwa yule mwanamke ambaye yupo katika eda ya wafati. Walhamdulillahi rabbil alamin.